Na tuanze na taarifa hii ambapo katika kilele cha tamasha la 63 la michezo ya kuigiza na filamu ambalo lilifanyika katika kaunti ya Nakuru, ni maonyesho ya michezo ya kuigiza kutoka kwa wanafunzi wa kuigiza na wa shule bora ambao waliweza kuibuka washindi, ndio wanatarajiwa kufanya maonyesho na kumtumbuiza rais kwenye ikulu ndogo ya Nakuru. Mwenzangu Ken Gashuhi amekita kambi kule na wakati wote kufikia sasa ama kutoka sasa tutakuwa tunamtarajia Rais William Ruto kuwasili hapo, lakini tupate cha mno kinachoendelea zaidi pale kutoka kwa Gashuhi. Gashuhi, kwako.
Asante sana Hadia, tunakujia mubashara kutoka hapa ikulu ndogo ya Nakuru ambapo wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao waliweza kushiriki katika tamasha za michezo ya kuigiza na filamu hapa jiji la Nakuru wameweza kufika ili kushuhudia kilele cha tamasha hiyo ambapo wataweza kupata nafasi ya kumtumbuiza Rais William Ruto. Hapa nilipo niko na mwenyekiti wa tamasha hizo, Profesa Christopher Odhiambo, ambaye pengine unaweza ukasimama hapa, unaweza ukatueleza pengine ni yapi tunayoyatarajia katika hafla hii siku ya leo.
Wacha nitazungumza na Kiingereza, ni sawa? This is the 63rd edition of the Kenya National Drama and Film Festival. We are at the State House in Nakuru. We've been having the festivals here since the 7th, and we finished with our two-day gala, and today it is the state concert. During this state concert, we are going to have a variety of items to entertain the head of state. We're going to have plays, we're going to have cultural creative dances, we're going to have modern dances. We are also going to have live broadcast, which is a new genre in our menu of items that we are presenting. We are also going to have films being broadcast here. So we have a huge repertoire of items that we want to show to the head of state.
Pengine ukiangalia tamasha hizi, kwa maoni yako, umeona wanafunzi wakijieleza, pengine ni mambo yapi ambayo yaliweza kujitokeza katika tamasha hii?
The learners have explored several different themes. They've explored themes that deal with their personal lives. For instance, there are plays that are exploring how parents impose their own values, for instance, career values, on their children. Maybe a child wants to become an artist, but the parents would want the child to become a doctor or become an engineer. They've also looked at how technology is influencing our development, our lives. But more importantly, they've also looked at, they've explored the national values and the importance of the national values in our society. We know now there are a lot of things that are happening in the society, and it is important for us to begin reflecting about our national values. And all these themes have been explored in the performances that were presented during the festival, and some of which that are going to be presented here for the head of state and other dignitaries who are with us here.
Pengine kwa maoni yako ukiangalia ni mambo yapi ambayo yanaweza yakaangaziwa? Kuna lile suala la kile kinaitwa monetization, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kunufaika kutokana na talanta zao. Ni hatua ipi ya kwanza ambayo tunafaa kuchukua sasa kabla tufike hata kwa kile kiwango ambacho tutaweza kuona watoto wakinufaika zaidi?
Kwa hivi sasa kuna Kenya Institute of Curriculum Development ambayo imekuwa ikirekod hizi michezo kwa kutaka kuziweka kwenye video ambazo zinaweza uzwa, alafu hao wanafunzi waweze kupata pesa kidogo ili wapate motisha ndio waendelee na kufanya hizi michezo zetu za ubunifu. Yeah, so what we're saying is that there are attempts to monetize, and there are several other ways that have been done. One of them is through the KICD that has been curating and also archiving this material so that they can be commercialized. So we want to commodify them, make them commodities that can be actually sold.
We have the Kenya Cultural Center, which is also monetizing the arts in a different way by awarding scholarships to some of the best artists. So that is also another form of monetization. But now we are having a bigger way of monetizing through our partnership with the Equity Bank, who are really rewarding the learners who have performed very well on the items that explore the themes that deal with the services that Equity Bank offer to the society. So they are also thinking of monetizing it in a broader sense by having a program like the Wings to Fly that is now going to attract the performing artists so that they can also be given opportunities as interns within the bank and use their talents as artists to help the bank also advertise and market its products as they also